Tiba za kitaalam za kutibu madhara yanayotokea baada ya kuwa uliwahi kuwa na tabia za kufanya masturbation au kuangalia video za ngono au ni chochote kile kinachoweza kupelekea upungufu wa nguvu za kiume. Tiba hizi za kitaalam ni hizi zifuatazo. Changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume mpaka inatokea huwa ni matokeo ya kuathirika katika sehemu kuu nne, okay, katika mwili wa mwanaume, ambapo huwa kunakuwa ni mishipa ya damu kwenye maumbile yake ya kiume kwa kiasi kikubwa, mishipa ya fahamu iliyounganishwa kutoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo, kunakuwa kuna ubongo wenyewe au saikolojia kwa ujumla na homoni ya testosterone. Sasa ni tiba gani ambazo zitafaa za kitaalam kwa mtu kama huyu? Moja kwa moja unatakiwa ufanye matibabu yanayokwenda kubezi kuimarisha sehemu hizi nne, ili wakati unapopona utengeneze matokeo ambayo yatakuwa ni makubwa na ya moja kwa moja bila kujali ni nini kilichopelekea changamoto hiyo kutokea, kwa sababu kila chanzo kinachopelekea kupungukiwa kwa nguvu za kiume huwa ni lazima kiathiri sehemu hizo nne nilizokutajia. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ili uweze kuimarisha mfumo mzima wa nguvu za kiume, lazima upate dawa zinazokwenda kuimarisha mishipa ya damu, kuimarisha mishipa ya fahamu, kuongeza kiwango cha uzalishaji wa homoni ya testosterone na kuboresha mfumo mzima wa kisaikolojia. Kwa kufanya hivyo, utarudi katika hali yako ya kawaida na bila kupata athari ya aina yoyote, hasa unapokuwa umepata tiba ambazo ni sahihi na ukakaa chini ya usimamizi wa mtaalamu wa afya. Kwa ushauri zaidi na matibabu, utachukua namba kwenye bio. Uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, nitakusaidia. Karibu, nikutakie wakati mwema.